Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe chini ya video yako, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, hivi leo nimeweza kukuandalia kuhusiana na hotuba nzima ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi Mheshimiwa Humphrey Polepole akiwa amemkaribisha rasmi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Hivi sasa Mheshimiwa Lowassa ameweza kurejea CCM na hivi kama unavyomuona na ndivyo jinsi alivyoweza kupokelewa kule nyumbani kwao Monduli, huku baadhi ya makada waliokuwa wa Chadema waliokuwa wakimfuata Mheshimiwa Lowassa na wao pia wameweza kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wakimfuata Mheshimiwa Lowassa, yani nikiwa namaanisha na wao wamerudi tena CCM. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, endelea kuangalia hotuba hii fupi, lakini utasikia jinsi ambavyo mtoto wa Lowassa aliweza kuwajibu maswali yafuatayo.
Ametoa sababu za msingi na ameomba kurudi CCM, na chama chetu kinaendeshwa kwa msingi wa utu. Tumesema sisi hapa ni nani tusisame. Napenda kuwafahamisha ya kwamba siku chache zilizopita pale Dar es Salaam tulikuwa kwenye kikao na wakuu wa chama tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na ndipo nilipopata surprise kubwa. Ndugu yetu Edward Lowassa alifika na kueleza dhamira yake ya kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi. Wakuu wa chama walisema naye kwa masaa yasiyopungua 4 ili kujua dhamira yake hasa. Ametueleza mambo makubwa mazito na yametufanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa tuseme huyu hata kama alikuwa amepotea.
Alimaliza Dodoma University atakwenda wapi? Miaka 50 ijayo mwananchi atapata kazi gani? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Napenda kuambieni Magufuli ni visionary leader. Kwa hiyo nimekuja kuambieni mimi najiunga naye kushiriki katika mahitaji mapana ya nchi yetu ya kusaidiana kuendeleza taifa letu. Sina mashaka ya uongozi wake na namwamini kwa tukimuunga mkono wote kwa pamoja atafika mbali sana. Mimi niligombea urais uchaguzi uliopita. Nilipata kura nyingi kidogo, sio ndogo sana, milioni 6. Nawashukuru sana wale walionipa zile kura. Lakini sasa nawaomba Watanzania wote wale ambao kwa upendo walinipa hizo kura milioni 6 wazielekeze kwa Rais Magufuli. Visionary leader ni kiongozi ambaye anatazama mbele. Miaka 50 ijayo mwanafunzi alimaliza Dodoma University atakwenda wapi? Miaka 50 ijayo mwananchi atapata kazi gani? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Napenda kuambieni Magufuli ni visionary leader. Nyinyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama. Toka nimekuwa mtoto mdogo mpaka sasa nimelelewa na kutunzwa na chama hiki. Kwa hiyo nakishukuru kwa kunikubali. Nashukuru sana viongozi wa chama, rais, katibu mkuu, makamu na Bwana Polepole kwa kuharakisha jambo hili mpaka nikakubaliwa tena kurudi CCM. Nawashukuru sana. Jambo langu la pili, nimerudi CCM kwa sababu nimekuwa impressed na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kueleza kwa nini nimerudi nyumbani. Jibu lake rahisi tu, nimerudi nyumbani basi. Nimerudi nyumbani basi. Sijarudi kwa jirani wala kwa mtu mwingine, nimerudi nyumbani kwangu. Nyinyi mnafahamu watu wa Monduli historia yangu ya chama.
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je, Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni.
Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari niloweza kukuandalia hapa ni kuhusiana na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika harakati zake za kurudi na kuhamia katika Chama cha Mapinduzi CCM ambako mwenyewe ameweza kudai ni nyumbani. Hii imetokea mara baada ya yeye kuwapo katika chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kufika jijini Arusha ambapo aliambatana na mke wake lakini pia na wafuasi wake, ambapo aliweza kurejea mpaka katika wilaya ya Monduli ambako ndiko alikoweza kuzaliwa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nimeweza kukuandalia klipu ambayo unaweza ukaisikiliza kuhusiana na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa jinsi alivyokuwa akiongea na watu wa nyumbani kwao. Kama unavyoweza kuona katika picha hii, watu wa nyumbani kwao ni jamii ya Wamasai kule Monduli. Basi ndugu mtazamaji wangu, tizama video hii kisha utatizama majibu ambayo aliweza kuyatoa mtoto wake Fred Lowassa wakati akihojiwa na waandishi wa habari wakati wa mapokezi ya baba yake pale jijini Arusha Airport. Karibu.
Baadhi ya vitu vyake pamoja na nyie, kwa ndio maana sababu ya msingi iliyowapelekea sasa muhamie CCM mpumzike, ili hizi kadhia zisiwepo. Lina ukweli?
Sasa unajua kwenye siasa mambo mengi tu yatasemwa. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu kama busara zako kuamua kuchuja, lakini ndio maana kuna mkutano leo, basi mzee
Lakini kwa nini awali wakati anapokelewa haukuwepo kabisa? Kwa sababu inadaiwa kwamba familia lazima ingekuwepo, mama, watoto, kama ilivyokuwa mwanzo ilivyokuwa Chadema.
Sio kweli, yaani sio kweli kwa maana kwamba hatukubariki haya mazungumzo, lakini nadhani mazungumzo haya yalikuwa kati ya watu kidogo wakubwa wawili. Kwa nadhani Mheshimiwa Rais wakati anataka kuongea na mzee ilibidi waongee wao wawili kwanza, alafu kwa hata leo nimekuja CCM, marafiki zangu wa Chadema pia wataendelea kwa wale wale.
Okay, kuna ile ambalo lilikuwa linasemwa sana kwamba
Ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge ili waweze kushiriki maendeleo yao, Tanzania inayopiga vita rushwa, Tanzania inayopiga unyonyaji, Tanzania inayopinga uonevu, Tanzania kwa ajili ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana.
Mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hulitumia. Nikakutana na andiko lililotoka katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2. Sijui mnaniruhusu nilisome. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sisi si wote walio wa kwetu tuliokuwa nao. Wachadema na wasio wanachadema, Watanzania wote wanaoipenda haki katika taifa hili, hiki sio kipindi cha kuyumba, hiki ni kipindi cha kuimarika.
Muda mfupi nilikuwa napitia maandiko mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hunitumia. Nikakutana na andiko lililotoka katika